Bwana, mambo ni vipi mtazamaji wa Bongo T Bongo Touch? Natumai uko good na unazidi kufurahia day yako hii hapa. Mambo ni moto sasa hivi katika mitandao ya kijamii, mambo ni mengi sana, muda ni mchache tu, lakini na mimi naamini kabisa kwa huo muda mchache ambao nimepewa time ya kukusogezea wewe story ambayo inazidi ku make headline katika mitandao ya kijamii, nikijulikana kama Ania, na ndio jina kamili kabisa la mia ambayo inakusogezea mastori yote haya. Moja kati ya story ambayo sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii ni story inayomhusu mdada Zari Hassan pamoja na mtoto wake Tiffa. Kuna ule msemo ambao unasemekana hivi, hakuna kitu ambacho mama anakifanya alafu mtoto wake wa kike asikifanye, like mother like daughter. Hamna mtu anakataa kitu kama hicho hapo, yani lazima tu, kwa sababu 24 hours, kumbuka yule mtoto ana spend more time na mama yake mzazi eh? Ya tunafahamu kabisa moja kati ya boss toto, boss baby girl, boss princess ni Tiffa jamani, hamna anayekataa. Ni moja kati ya mtoto ambaye ana trend sana katika mitandao ya kijamii, sana sana IG, kuwa na followers wengi sana. Nikizungumza IG unanipata, unanisoma, namaanisha Instagram, na ndio moja kati ya mtoto ambaye sasa hivi ana followers wengi sana, akisifika dunia nzima. Wanafuata watoto wengine wengine tu ambao wako wanne, Tiffa akiwa ni mmoja wapo watoto wao, na yeye ndiye anaongoza kuwa na followers wengi katika ukurasa wa IG. Amna ambaye anabisha kwa hilo hapo, maana ni kitu ambacho kiko wazi kabisa. Kwa hiyo mamake sasa hivi yeye mwenyewe anajiproud, anajivunia, anamuita kabisa mtoto wake kwamba sasa hivi ni boss toto. Hivi unaelewa boss toto? Mtoto ana nyota huyu jamani, kama za Diamond Platnumz Chibu Chibudenga babake mzazi. Amna anayekataa kwa hilo hapo, ni kitu halisia, kitu kinachoonekana. Lakini mimi nikuambie kabisa kitu kilichonifanya mimi ni stay hapa ni kupatie story hii hapa, mtazamaji wa Bongo T Bongo Touch, ni kuhusiana na Zari Hassan, Zari the Boss Lady, mama watano, mwanamke ambaye hataki shobo sasa hivi kwenye upande wa familia nzima ya Madale ambayo ilimfanya kidogo hadhi yake ikashuka. Hataki kabisa shobo. Sana sana shobo hili amelikata kabisa na kuliua baada tu ya kuhakikisha kabisa ameshahama kwenye ile nyumba. Sasa hivi yuko kwenye nyumba yake moja na ni mwanadada ambaye anasifika sana sasa hivi kuwa na mapesa zaidi. Moja kati ya skendo ambayo ilikuwa inamwandama sana mdada Zari Hassan, kama ulikuwa utambui mimi nikujuze, alipata tu kutokuelewana na moja kati ya website, tunazungumzia Google, kwa sababu mdada Zari Hassan ana umiliki wa fedha zaidi na fedha ambazo ziliwekwa hadharani na Google website ikaweza kusema kabisa kwamba mdada Zari Hassan ni mdada ambaye anamiliki kiasi fulani hivi ambacho kilitaja cha dola, unaona za Kimarekani, mamilioni ya pesa, kumbe anamiliki zaidi ya hizo hapo. Kwa hiyo kama akakanusha kabisa ule ujumbe ambao uliweza kutolewa, na yeye akasema ya kwamba atawashtaki kwa sababu wanapublish stories za uongo, hawasemi ukweli. Hivyo meneja yake pia alifunguka sana, anasema kabisa kwamba story kama ile ambayo ilipublish ilikuwa ni ya uongo. Tuache hayo, tukamate tutupe kule. Mimi nataka nikusogezee sasa story ambayo imenifanya mimi niketi nichukue time yangu kukusogezea wewe. Ni moja kati ya jinsi ambavyo mdada Zari Hassan ameendelea kumwadimaya mtoto wake Tiffa. Unajua kuna vitu ambavyo watu wanavizungumza sana chini ya carpet ambavyo vinaendelea, maybe wewe mtazamaji wa Bongo T hujayafahamu, lakini mimi nataka nikusogezee nikueleze kabisa ya kwamba moja kati ya skendo kubwa sana ambayo sasa hivi iko katika mitandao ya kijamii ni skendo kuhusiana na maisha ya baadaye ya mtoto Tiffa, kwa sababu ni moja kati ya mtoto ambaye sasa hivi ana damsh kinomanoma, anaongoza. Kwanza si kwa mavazi tu, yani vile mtoto yule ambavyo anakaa kiutajiri, jinsi ambavyo ana act in front of camera, anaonekana kabisa kwamba ni mtoto ambaye atakuja kuwa upcoming artist mkubwa sana, na bado ni mdogo tu, na kweli ni boss toto, hamna anayekataa, maana anatupia kinomanoma na anapendeza. Ni kweli all in all ambaye yuko behind ya Tiffa ni mama yake mzazi, lakini pia kuna nguvu yake, kwa sababu mtoto akiwa hataki kufanya kitu basi huwezi mforce. Hivyo Tiffa ameonekana kabisa akiwa anapenda sana kufanya vitu ambavyo mama yake anavifanya, ndio maana mimi nikakusogezea hii story na kuonekana kwamba kile ambacho Zari Hassan huwa anakifanya basi Tiffa anaiga. Kwanza kabisa Zari Hassan amekuwa ni moja kati ya mwanamama ambaye amemfundisha mtoto yule vitu vikubwa sana. Kwanza kamfundisha usafi, pili kamfundisha jinsi ya kutupia, kuwa mtanashati, yani kupendezea, kuwa beautiful, kuwa smart. Unajua mtoto wa kike raha, mtoto wa kike awe msafi bana, alafu ajue jinsi ya kupangilia mavazi, jinsi ya kujipodoa na mambo mengine mengi, unaona eh? Kwa hiyo mdada Zari Hassan, mwanamama watano yule, amehakikisha kabisa kwamba mtoto wake the only one queen ambaye anaye anamiliki mtoto wake wa kipekee wa kike, basi hakikisha kabisa kwamba anamtreat vizuri na anamfundisha kila kitu. Moja kati ya clip ambayo watu wameipenda na kuandika comment ambazo kila mmoja ametoa feelings zake na wakielezea ni jinsi gani ambavyo wanamwadmire mtoto Tiffa. Jamani, si kwamba hawawapendi wengine, hapana, lakini Mwadimaya sana Tiffah, maana ni mwanadada ambaye ni mtoto ambaye amekuwa akimpa furaha sana Zari Hassan the Boss Lady. Hata na Zari Hassan pia naye ameweza kabisa kuadimaya kwamba anamfurahia sana Tiffah, na katika upendo wote ambao yeye anao anamkabidhi Tiffah, maana ni moja kati ya mtoto ambaye anamfanya kwanza afurahi. Tiffah amekaa kidrama drama. Kwanza ukimkuta tu jinsi ambavyo anaozungumza na mamake katika hiyo clip ambayo sasa hivi inasambaa sana katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akipenda, wengine hadi wanazichukua kwa sababu wanafurahia kitu ambacho mtoto yule ameongea, amemjibu mama yake, maana ameonekana kwanza ametupia hereni za mama yake, alafu tena design fulani hivi akawa anajispray nini, ametoka kuoga. Mama yake akawa anamwambia jamani, vipi unafanya nini, unaenda wapi? Unaona kwanza anaongea naye Kiingereza, mtoto ngeli imenyooka imekaa vizuri. Unakuta mtoto ana miaka 18 10 na ngapi hajui ngeli, lakini Tiffah bado ni mtoto mdogo tu, lakini ngeli imenyooka, amekaa vizuri, yani ni mwa. Lakini sasa mamake akaweza kumuoji tu, kumuuliza vipi wewe tu jamani, anaelekea wapi au tia wapi leo? Mtoto yule akamjibu tu akamwambia jamani, yeye ametoka kuoga hata aendi popote. Hivyo ikamake sana gumzo kwenye mitandao ya kijamii, watu wakasema unaona mtoto huyo anafanya vile ambavyo mamake anafanya, na ikaonyesha kabisa kwamba Zari Hassan the Boss Lady ni msafi sana, na vile ambavyo anafanya ndio maana na mtoto wake anafanya, huwa anawafundisha watoto vitu vizuri sana. Ni kweli mtoto amedamshi, lakini sidhani kama kwa wakati mtu umetoka kuoga tu unaenda kulala tena utupie mahereni, lakini ndio hivyo Tiffah aliamua. Kiukweli mtoto yule amekuwa zaidi ya drama, amekuwa zaidi ya faraja kwa mdada Zari Hassan ukiangalia kuliko watoto wake wote. Tiffah ni moja kati ya mtoto ambaye anamfurahisha sana Zari. Tunaweza tukasema kabisa kwamba ni moja kati ya artisti mkubwa ambaye anakuja. Akiendelea kumlelea vizuri, Tiffah atakuja kufanya mambo makubwa sana kuliko hata anayofanya baba yake, maana ameiga ama tunaweza tukasema amekopi. Yani katika damu ana vitu vingi sana ambavyo anapenda kuvifanya sana sana in front of camera, anafurahisha kiukweli, anachekesha. Na ndio maana mama yake mwenyewe ameamua kufunguka na kusema anampenda sana mwanae. Jamani, kwa nini asimpende sasa na wakati ndiye queen mwenyewe, ndiye mtoto wake wa kike ambaye anaweza akashare naye mambo fulani fulani. Unajua baadaye Tiffah akija kuwa na miaka 18, Zari anaweza akawa na 50 huko. Kwa hiyo atamsaidia kwa namna moja ama nyingine, hata wanaweza kupiga stories za 2 na 3 wakawa happy. Kwa hiyo inakuwa ina sound fresh sana, na upendo ambao Zari Hassan anatengeneza kwa Tiffah, mimi naona kwa mtazamo wangu na mafansi ambao waliweza kucomment katika clip ile, itakuwa vigumu sana kwa baadaye mkakaa Diamondplatnum kumtoa ama kumtenganisha Zari Hassan pamoja na Tiffah. Itakuwa ni ngumu sana, na sijui hata kama atafanikiwa kwa hilo hapo, lakini ndio habari ya mjini sasa hivi. Watu wanafunguka na kusema ya kwamba at the end of the day itakuwa vigumu sana Diamondplatnum kumtenganisha Zari Hassan pamoja na mtoto wake Tiffah, maana Tiffah sasa hivi anazidi kutingisha, yani ni gumzo katika mitandao ya kijamii. Zari the Boss Lady mwenyewe, na hivyo tena sasa hivi anaishi kwenye nyumba yake kabisa, anajiamini, ni hatari. Mambo yamezidi kuwa moto moto kabisa. Kuna pia vitu ambavyo vinazidi kuendelea, watu wakijiuliza ni kwa nini Zari Hassan amefocus sana kutengeneza pesa yake, hivyo anaonyesha kiburi, hataki kujishusha, pia hataki ku make things mambo yaishe, awe tu ana communicate vizuri na Diamondplatnum. Diamondplatnum pia apate nafasi ya kuwaona watoto wake. Hayo yote ni maamuzi ya mdada Zari Hassan, kwa sababu alishafunguka na kusema yeye hatoruhusu vitu kama hivyo, maana aliyemkosea mwenzie ni Diamondplatnum, hivyo yeye hahitaji. Alafu pia aliomba kabisa ya kwamba hataki kuongelea kitu chochote kuhusiana na Diamondplatnum pamoja na yeye, maana anataka heshima ambayo watoto wanawapa sasa hivi wazazi hao ambao hawaelewani na hawana mazungumzo mazuri ibaki pale pale, watoto wasielewe chochote ambacho kinaendelea. Ndio maana Zari Hassan anajitahidi sana kutunza furaha ya watoto na kuwapa watoto wale furaha, si watoto wake tu wawili tunamzungumzia Tiffah pamoja na Nillan na watoto wengine ambao waliweza kuachiwa na hayati aliyewahi kuwa mume wake marehemu Ivan, akihakikisha kabisa ya kwamba anawapa kila kitu ambacho wanastahili. Kiukweli mi naamini kabisa kwamba like mother like daughter, ndio maana Tiffah anafanya vitu vingi sana ambavyo pia mdada Zari the Boss Lady huwa anavifanya, na pia kuna chembe chembe ambazo amerithi kutoka kwa baba yake. Kweli Tiffah ni dramatically. Kama hujapata kutazama hiyo clip ambayo Tiffah alikuwa anazungumza na mama yake na jinsi ambavyo anajipodoa na kujispray nini alivyotupia, itazame tu ili ujue mambo sasa hivi ni moto, mambo ni fire. Kiukweli moja kati ya mtoto ambaye tunaweza tuka appreciate anazidi kuongeza followers zaidi na watu wanazidi kumpenda ni Tiffah katika mitandao ya kijamii, lakini pia ni mtoto ambaye anazidi kumfurahisha sana Zari Hassan the Boss Lady, mama watano, maana ndiye mtoto wa karibu sana kwa mdada yule, akiendelea kuiga tabia nyingi kutoka kwa mama yake na akiwa dramatically kabisa, anampa happiness 24 hours. Ni hatari hatari, mambo ni fire, mambo ni moto. Kwa mapozi yumo, akitupia fashion ni hatari. Jinsi ambavyo mama yake huwa anaweka style hajatoeka.
Kwenye hayo hapo na yeye yumo jamani, huwa anaiga kila kitu. Kwa hiyo wewe ambaye unaamini kabisa kwamba na wewe una katoto kako kakike, wewe unakitreat vizuri, maana wanakopi kila kitu jamani, eh? Na ndio hivyo Zari Hassan yeye ameanza kama hivyo, na Tiffa naye amekuwa hacheleweshei, anamuonyesha kabisa mama yake kwamba kile unachokifanya mam, na mimi huwa ninakitazama na ninakielewa vizuri na ninakikatch up. Mimi nimekusogezea hiyo story ambayo sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii na imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii inayomhusu Tiffa pamoja na mama yake Zari Hassan ku appreciate na kuadmire kwamba Tiffa ni moja kati ya mtoto ambaye ana make so happy na kumfanya ajisikie yani ndio amefika jamani pale, aoni kwingine kwa Tiffa, anampenda sana queen wake. Vipi wewe unaonaje kuhusiana na jinsi ambavyo mafans wamefunguka na kuandika katika comment katika ile clip ambayo iliweza kupostiwa katika Insta story ya mdada Zari Hassan the boss lady, kuzungumza ya kwamba kiukweli baadaye Diamond Platnumz watapata tabu sana kumtenganisha Tiffa pamoja na mama yake mzazi. Tunamzungumzia Zari Hassan, Zari the boss lady, mama watano, mwanamke ambaye ana pesa zake hapa mjini, celebrity ambaye ana damshi kidomanoma, mjasiriamali, ana majina mengi sana kweli, lakini moja tu kati ya jina ambalo huwa linampa shavu zaidi ni Zari the boss lady. Imetosha, imeisha hiyo. Usahau ku drop comment yako, zungumzia, funguka kuhusiana na historia ambayo nimekudondoshea. Kumbuka kwamba hii ni Bongo T, Bongo Touch, East to West with the best. Bye bye.